Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Kiongozi wa upinzani nchini Malaysia Anwar Ibrahim aachiliwa huru baada ya kuhukumiwa mara tatu na kutumikia kifungo cha jela miaka 11. Rais Donald Trump yu tayari kufanya mazungumzo magumu na mazito na kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong-un iwapo watakutana mwezi ujao. Baraza la Usalama la Umoja Mataifa lafanya mkutano wa dharura kuijadili Gaza iliyosababisha Palestina kutiwa kitahanani kila leo na Israel.
Pisha njia gari kubwa lipite. Katika michezo, majina makubwa ya wasili nchini Afrika Kusini kwa mechi maalum ya kirafiki kumkumbuka Nelson Mandela.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Zuhra Yunus nikiwa hapa London. Baada ya kuhukumiwa mara tatu na kutumikia kifungo cha jela kwa jumla miaka 11, kiongozi wa upinzani nchini Malaysia Anwar Ibrahim ameachiliwa huru baada ya kusamehewa na ufalme. Bwana Anwar alianza vuguvugu la upinzani ambalo kwa mara ya kwanza katika historia ya nchi hiyo imeshinda chama tawala cha Malaysia. Ushindi wa kugutusha wa uchaguzi umetokea baada ya upatanisho baina ya Bwana Anwar na hasimu wake wa zamani Mahathir Mohamad ambaye hivi sasa amechaguliwa kuwa waziri mkuu. Suluma Kasim anatuarifu.
Baada ya wiki ya matukio ya kushangaza nchini Malaysia, huu ni muda adhimu unaoashiria enzi mpya nchini. Anwar Ibrahim, mtu ambaye kuanguka kwake kisiasa karibu miaka 20 iliyopita kulianzisha vuguvugu la kutaka mageuzi, sasa yuko huru. Mara mbili amekuwa gerezani kutokana na upinzani wake, lakini vuguvugu lake hili limepata ushindi wa kishindo kwenye uchaguzi. Huku akiwa na mke wake ubavuni mwake, Bwana Anwar amewasifu watu wa Malaysia.
Now, there is a new dawn for Malaysia.
Ni mwanzo mpya kwa Malaysia, na nafikiri watu wa Malaysia, wa Malei, wa China na Wahindi, wa Malaysia wote ambao wamesimama pamoja kufuata kanuni za demokrasia na uhuru bila kujali kabila na dini.
Waziri mkuu mpya aliyechaguliwa Mahathir Mohamad, ambaye zamani alikuwa mshauri wa Bwana Anwar, alimwombea msamaha kwa mfalme na ndiyo sasa umetolewa. Kuachiliwa kwa Anwar kunatokana na kitu ambacho hata kijaweza kufikiriwa kabisa. Ni upatanisho uliotokea kati ya watu hao wawili ndio uliosaidia kumaliza ukiritimba wa kisiasa uliochukua miaka 60. Katika miaka 90 walikuwa ni washirika wa kisiasa, mmoja akiwa waziri mkuu na mwingine kuwa naibu waziri mkuu. Lakini Bwana Anwar alifutwa kazi mwaka 98 baada ya kuhasimiana na akafungwa jela kwa kipindi cha mwaka mmoja kutokana na kutumia vibaya madaraka yake. Mwaka 2000 alipatikana na hatia kutokana na kile alichokitaja kuwa ni kuzuliwa madai ya ulawiti na kaongezewa miaka 9 zaidi jela. Bwana Anwar anasema sasa amemsamehe Bwana Mahathir na amesisitiza kuwa atashirikiana kikamilifu na serikali mpya, lakini kwa sasa hatakuwa akijishughulisha nayo. Kwa upande wake, Bwana Mahathir ambaye yumo katika miaka 90 ameahidi kuacha ngazi ili Bwana Anwar Ibrahim awe waziri mkuu katika kipindi cha miaka 2. Jinsi gani mahasimu hawa wa zamani wenye ari kubwa wataweza kufanya kazi pamoja kutawavutia sana wa Malaysia na pia kutaashiria mustakabali wa kisiasa wa nchi yao unaelekea wapi. Suluma Kasim, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi tu unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbc.com/Swahili. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Rais wa Kenya Uhuru Kenyatta ameidhinisha sheria inayotoa adhabu ya faini ya dola 50,000 kwa yoyote atakayeeneza taarifa za uongo mtandaoni. Pia wanaweza kupewa kifungu cha miaka 2 gerezani. Waandishi wa habari wameelezea hofu zao kuhusu sheria hii wakisema itakandamiza uhuru wa wanahabari. Rais wa Baraza la Ulaya Donald Tusk amesema Jumuiya ya Ulaya inatakiwa kumshukuru Donald Trump kwa kuilazimisha jumuiya hiyo kuondoa dhana kuwa inaweza kuitegemea Marekani kwa usaidizi wowote.
Tusk ameishtumu Marekani kwa kufanya maamuzi kwa kukurupuka tu kufuatia uamuzi wake wa kujiondoa kutoka mkataba wa nyuklia na Iran. Rais Putin anasema meli za kijeshi zenye makombora ya masafa marefu zitasalia katika bahari ya Mediterania kwa sababu ya alichosema ni hatari iliyopo ya kigaidi nchini Syria. Makombora hayo yamekuwa yakitumika nchini Syria tangu Urusi ilipoanza harakati za kijeshi nchini humo karibu miaka 3 iliyopita. Kumekuwepo na upinzani wa kimataifa dhidi ya Israel baada ya mwanajeshi wa Israel kuwaua Wapalestina karibu 60 huko Gaza siku ya Jumatatu. Jana, Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa lilifanya mkutano wa dharura kujadili matukio ya Gaza ambayo yamekuwa yakisababisha Palestina kuwa watu wenye historia ya kukimbia mara kwa mara wakisumbuliwa na Israel. Chama Omar Matata ana maelezo zaidi.
Historia ya watu wanaokimbia mara kwa mara. Mwaka 1948 vita vya Waarabu na Israel na kuundwa kwa nchi ya Israel, mamia kwa maelfu ya Wapalestina walikimbilia Gaza. Wengi wao walilazimishwa kuondoka majumbani kwao. Kipande chembamba tu cha ardhi kilijulikana kama Ukanda wa Gaza, mipaka yake ikiwa imebainishwa na vituo vya majeshi ya Misri na Israel, imetenganishwa kutoka ukingoni mwa magharibi ya mto Jordan wakati usimamishaji wa mapigano ulipotangazwa mwaka 1948. Na kwa muda wa miaka 70 iliyofuatia, mustakabali wa Gaza ungelitegemea sana jirani zake na hasa Israel. Lakini Israel iliendelea kuidhibiti mipaka yote, nchi kavu, anga na bahari. Wa Gaza waliita udhibiti huo jela kubwa kabisa ya dunia. Lakini siasa za Kipalestina zilichukua jukumu lake pia. Uchaguzi wa mwaka uliofuatia uliliingiza madarakani kundi la Hamas lenye itikadi kali, likiliondoa madarakani kundi kuu la Wapalestina Fatah, na kuifanya Gaza kukabiliana na Israel na uzingio mkubwa uliosababisha mchafuko mkubwa wa kibinadamu. Katika Baraza la Usalama wiki hii, miito ile ile inatolewa ya kujizuia, na Marekani ilimuunga mkono mshirika wake.
Of our embassy in Jerusalem. Cause for celebration for the American people. I ask my colleagues here in the Security Council, who among us would accept this type of activity on your border?
Na wauliza wenzangu katika baraza hili la usalama, nani miongoni mwetu angekubali aina ya vitendo kwenye mpaka wao?
No one would.
Hakuna mtu yoyote angekubali.
No country in this chamber.
Na mwito ni huo huo wa kurejea katika mazungumzo ya amani.
Tunaona mazungumzo ya suluhisho la nchi mbili ndiyo njia bora kabisa ya kukomesha ukaliaji wa ardhi ya Wapalestina.
We see negotiations towards a two-state solution as the best way to end the occupation and to meet the national aspirations.
Hatma ya Gaza imezibwa hasa na mipaka yake. Njia pekee tu ya kufikia mustakabali bora ni ya mazungumzo. Chama Omari Matata, BBC.
Matangazo yetu ya redio yanaweza kusikia pia kupitia tovuti yetu bbc.com/Swahili. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Zuhra Yunus. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Zuhra Yunus. Habari kuu usiku huu. Baada ya kuhukumiwa mara tatu na kutumikia kifungo cha miaka 11, kiongozi wa upinzani nchini Malaysia Anwar Ibrahim ameachiliwa huru baada ya kusamehewa na ufalme. Anwar alianza vuguvugu la upinzani ambalo kwa mara ya kwanza katika historia ya nchi hiyo limeishinda chama tawala. Ikulu ya Marekani imesema Rais Donald Trump yuko tayari kwa ajili ya mazungumzo magumu na mazito na kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong-un iwapo watakutana mwezi ujao. Msemaji wa White House amesema ikiwa Korea Kaskazini wanataka mkutano huo ufanyike, Marekani itakuwa tayari na ikiwa watakaa kimya pia ni sawa. Korea Kaskazini imetishia kufuta mkutano huo iwapo Marekani itaendelea kuishinikiza kuachana kabisa na mradi wake wa nyuklia. China imezitaka Korea Kaskazini na Marekani kuonyesha ushirikiano mwema ili kuandaa mazingira mazuri ya mkutano mwezi ujao. Mariam Omar anatuarifu zaidi.
Baada ya wiki za dalili nzuri, sasa katika televisheni za Korea Kaskazini inaonekana kuwa sio kila kitu kinakwenda sawa. Mtangazaji anashutumu shughuli zilizopangwa za kijeshi na Korea Kusini kuwa ni uchochezi na vilevile onyo kwa Marekani na kuwa inapaswa kutafakari zaidi kuhusu hatma ya mkutano wa viongozi wa nchi hizo mbili unaotarajiwa kufanyika mwezi ujao.
Mazoezi ya kijeshi ya Korea Kusini na Marekani kwa pamoja yamekuwa mzizi wa fitina kati ya uhusiano baina ya Korea Kusini na ile ya Kaskazini. Taarifa ya Korea Kaskazini inawashutumu maafisa wa Marekani kwa matamshi yasiyofaa yanayochochea ghadhabu upande mwingine, na vilevile kuacha silaha za nyuklia kwanza kabisa kabla ya kupata fidia. Hili linaonyesha kuwa hakuna dalili za nia ya kushauriana kuhusu swala hili kupitia mazungumzo. Taarifa inapinga mapendekezo kuwa Korea Kaskazini inapaswa kuiga mfano wa kiongozi wa Libya Muammar Gaddafi ambaye alifutilia mbali mpango wake wa silaha za nyuklia miaka 15 iliyopita na imemtaja mshauri mkuu wa Donald Trump.
I think we're looking at the Libyan model of 2003, 2004.
Nadhani tunaangalia mfano wa Libya mwaka 2003 2004.
We're also looking at what North Korea itself has committed to previously.
Pia tunaangalia kile ambacho Korea Kaskazini imejitolea kufanya katika siku zilizopita.
And most importantly, I think going back over a quarter of a century to the 1990
Kwa hiyo mkutano wa mwezi ujao uko matatani. Muda mfupi tu baada ya kuachiliwa huru kwa raia watatu wa Marekani waliokuwa wanazuiliwa Korea Kaskazini, Rais Trump alionyesha ana matumaini makubwa.
Naweza kujivunia hili, na hii ni sehemu moja tu, lakini furaha yangu zaidi itakuwa kuondolea mbali kabisa mipango yote ya silaha za nuklia katika rasi hii nzima ya Korea.
Hatua hii ya mabadiliko haya kwa ukakamavu.
Hapa tulipo tuna matumaini kuwa bado lile wazo la mkutano na mwenyekiti Kim na rais lipo na mkutano utafanyika mwezi ujao.
Na wataalamu wanasema inapaswa watu kuwa na tahadhari sasa.
Ikiwa Korea Kaskazini ilitaka kufutilia mbali kikao hicho, haingetoa taarifa ambayo haikuonyesha msimamo wake moja kwa moja kuhusu Marekani kuacha kuishurutisha, bali ingefanya majaribio ya makombora yake moja kwa moja.
Ikiwa mkutano wa mwezi jana wa Korea mbili, kaskazini na ile ya kusini, ulionyesha dalili kuwa haya mambo ni mepesi, basi hatua za hivi sasa zimeondoa kabisa wazo hilo. Amani kupatikana katika rasi ya Korea alia kuwa kibarua kigumu na itabidi kuwa na mikakati zaidi kando na hiyo mikutano miwili. Mariam Omar, BBC.
Burundi inapiga kura ya maoni hapo kesho inayolenga kuongeza muda wa urais kutoka miaka 5 hadi 7. Ikikubalika na wananchi, huenda Rais Pierre Nkurunziza akaongoza taifa hilo hadi mwaka 2034. Lakini kampeni hizo zimechafuliwa na tishio za upinzani kupuuza uchaguzi huo na pia madai ya serikali kuwatisha wafuasi wa upinzani. Umoja wa Mataifa unahofia tafrani kuenea baada ya mauaji ya watu 26 hivi majuzi. Ferdinand Omondi anaangalia kwa undani yanayojiri nchini humo.
Ni taifa lililo taabani. Waombolezaji kaskazini magharibi mwa Burundi walihudhuria mazishi ya watu 26 waliouawa wiki jana. Washambuliaji ambao serikali imewataja kuwa magaidi walivamia mji wa Cibitoke, walitekeleza mauaji na wanaaminika kutorokea Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Serikali inaamini kuwa walikuwa wanajaribu kuzuia kura ya maoni kwa kuwaweka watu uoga na kuvuruga amani. Endapo hali hii itaendelea, huenda baadhi ya raia wasishiriki. Ni kura yenye utata itakayokuwa na athari kuu. Rais Pierre Nkurunziza amekuwa akipiga kampeni nchini na ujumbe kwamba katiba inayopendekezwa ni ya manufaa kwao, lakini wanaoipinga wanamwona rais kama aliye na tamaa ya kushikilia hatamu za uongozi. Raia wa Burundi wanaulizwa kuchagua pendekezo la kuongeza muda wa kuhudumu kama rais kutoka awamu ya miaka 5 hadi 7 ambayo itamwezesha Nkurunziza ambaye amekuwa uongozini tangu mwaka 2005 kuendelea kushikilia uongozi kwa miaka mingine 14 muda wake utakapokamilika mwaka 2020. Ni madai ambayo serikali inakanusha ikisema mabadiliko yanayopendekezwa ni ya kulainisha katiba.
Katika vipengele vile wanasema ya kwamba kwa leo muhula unatoka kwa miaka 5, tunaenda katika miaka 7. Hiyo miaka 7 si lazima, sio yule rais mtawala wa leo ambaye inapangiliwa kwake, ni yule ambaye atapewa na fursa wakati wa uchaguzi wa mwaka 2020, atakapopata bahati hiyo ndio yule ambaye ataingia katika muhula ile wa miaka 7 ambao ukirudiliwa mara moja tu.
Burundi imebadilisha katiba yake mara kadhaa katika miaka hivi punde. Miaka mitatu iliyopita, Rais Nkurunziza alifanikiwa kujiongezea muda zaidi ya miaka 10 iliyotarajiwa, hali ambayo ilisababisha maandamano na vifo vya watu zaidi ya 700, huku wengine wapatao 400,000 wakitoroka makwao baada ya msako wa serikali. Wapinzani wa Rais Nkurunziza Wanamshutumu kwa kupuuza makubaliano yaliyofikishwa Arusha, Tanzania, ambayo yaliweka muda ya kuhudumu kama usipite miaka 10. Mashirika ya kutetea haki za kibinadamu pia yameelezea wasiwasi wao.
We've seen violations linked in particular to the run-up to the referendum.
Tumeshuhudia ukiukaji wa haki za kibinadamu unaohusishwa na kura hii ya maoni.
So people have been intimidated if they've decided they don't want to register, or if they've expressed their willingness to vote against the constitutional changes.
Watu wametishiwa, watu ambao hawakutaka kujisajili kupiga kura au kuonekana kama wanapinga katiba inayopendekezwa.
And also in the weeks around the campaign, we are also receiving regular reports.
Na pia tumepokea ripoti za unyanyasaji na hata kuchapwa kwa wapinzani wa kura hii.
Serikali imekanusha vikali madai haya ikisema kwamba wanaopinga kura hii wamepewa fursa ya kufanya kampeni zao kwa njia iliyo huru. Lakini hali ya taharuki imetanda nchini na baadhi ya viongozi wa upinzani wametorokea nchi nyingine. Majirani wa Burundi hawajakubaliana ni jinsi gani bora zaidi ya kutatua mzozo huu. Hali kadhalika majaribu ya kuleta makubaliano baina ya pande zote mbili kwenye meza ya kujadiliana pia hajafua dafu. Matumaini ni kwamba hata baada ya kura maoni kutakuwa na muda wa kuweza kutafuta suluhu ya kudumu. Ferdinand Omondi, BBC, Nairobi.
Namna tukirudi katika ile taarifa yetu ya awali kabisa ya Malaysia, tunaungana naye Fadhil Mtani akiwa huko Kuala Lumpur. Fadhil, tukiangalia uhusiano kati ya Waziri Mkuu Mahathir na Anwar, mara marafiki mara maadui, utaendelea kuwa vipi?
Tunategemea kwamba urafiki wa hawa watu wawili, wanasema wa Malaysia wenyewe kwamba umekuwa ni urafiki ambao kwa kiasi dumu kwenye shuruba kwa kiasi kubwa kuliko mahaba na mapenzi. Kwa hiyo tunategemea kwamba labda kwa kuanzisha mahusiano haya mapya, labda kutakuwa na aina fulani ya mahusiano ambayo yameanzishwa kati ya hawa watu wawili na vyama vyao na muungano wa vyama vyao. Leo wakati anatoka kwenye kifungo chake, kulikuwa kuna bango kubwa la limewekwa, ukiona wa Malaysia wenyewe kwa furaha walionayo wameandika, wanasema Malaysia is born again, Malaysia imezaliwa tena, the return and the reunion of the legends, kwamba malegends wawili, watu ambao wamewahi kufanya kazi pamoja, mmoja akamlea mwingine, lakini kutokana na migogoro ya kisiasa wakagombana, lakini leo wanarudi wanakutana tena pamoja kuanzisha serikali mpya ambayo kurudisha matumaini kwa Wamalaysia wenyewe.
Naam. Naam, na kuachiliwa kwa Anwar kutoka gerezani pia kulitegemea msamaha wa mfalme. Mfalme ana umuhimu gani katika siasa za Malaysia?
Mfalme kwa siasa za Malaysia ana umuhimu mkubwa kwa sababu huyu alihukumiwa na alishtakiwa kwa makosa ambayo yeye mwenyewe anadai kwamba ni kulikuwa kuna ukiukaji wa kunyimwa haki zake, lakini baadaye baada ya Mahathir kuchukua madaraka, waziri mkuu, inabidi waombe sasa asamehewe, lakini mtu mwenye mamlaka ya kutoa msamaha ni mfalme, kwa sababu mfalme anashauri, ni mtu ambaye anamshauri waziri mkuu, lakini ana power ya kutoa msamaha na amesamehewa.
Shukran.
Angetoka madaraka, angetoka gerezani kwa kesi yake ilikuwa inaisha Juni hii hapa, lakini kutoka kwa msamaha ina maana anaruhusiwa kugombea, kuingia kwenye siasa, kugombea na baadaye anaweza akawa pia waziri mkuu, kitu ambacho.
Naam. Naam. Shukran sana, shukran sana. Huyo ni Fadhil Mtani akiwa Kuala Lumpur huko Malaysia, na tunaomba radhi kwani kama mnavyoona hapo picha kidogo imekwama. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London, na mimi ni Zuhra Yunus. Karibu tena katika Dira ya Dunia na moja kwa moja viwanjani na Dayo Yusuf. Karibu Dayo.
Asante Zuhra. Naam, juzi walikuwa wanajipima nguvu tu katika mechi ya kirafiki na timu ya ligi ya England Hull City. Hii leo Gor Mahia wamerudi uwanjani katika duru ya pili ya mechi ya makundi ya kombe la mashirikisho CAF. Gor ambao ndio wanaongoza ligi ya Kenya kwa sasa wamemaliza mechi yao muda mfupi uliomalizika au uliopita dhidi ya USM Alger ya Algeria na kutoana kijasho dakika 90 nzima bila kiinua mgongo. Ng'ambo ya pili upande wa Tanzania, Young Africans wamewakaribisha Rayon Sport ya Rwanda katika mechi iliyomalizika pia hivi punde kwa sare tasa.
Baada ya kichapo cha jana cha mabao 2-0 katika mechi za klabu bingwa Afrika, bodi ya wasimamizi ya klabu ya Misri ya Al Ahly imepokea na kuidhinisha barua ya kujiuzulu mara moja ya meneja wa klabu hiyo Hossam Al Badri. Msemaji wa bodi hiyo ameambia BBC kwamba Al Badri amefanya jambo la maana kujiondoa wadhifa huo kabla ya fedheha zaidi kumkuta. Baada ya kushindwa mechi ya jana na KCCA ya Uganda, ina maana kwamba Al Ahly ambao ni mabingwa mara 8 wa kombe hilo wameangukia kula ukoko katika kundi lao. Wao ndio mwisho. Na kama haikutetemeka basi ardhi yake ni nzito, maana hii leo Simba wa soka wametua nchini Afrika Kusini. Nazungumzia hapa kina Lionel Messi, Luis Suarez na kikosi kizima cha Barcelona. Wamo nchini humo kupimana nguvu na wenyeji Mamelodi Sundowns katika mechi ya kirafiki. Mechi hii ni kati ya maadhimisho ya kile kingekuwa miaka 100 tangu kuzaliwa kwa rais wa kwanza mweusi wa nchi hiyo, marehemu Nelson Mandela. Mtanange mkubwa usiku huu ni fainali za kombe la Uropa. Atletico Madrid ndio wanaopaniwa kuchukua ubingwa huu wanapokutana na Marseille. Kwa Atletico hii sio ngoma yao ya kwanza, kwani katika miaka 5 wamefika fainali hizi mara 3. Kumbuka wameshawahi kushinda kombe hili, lakini kwa Marseille wanalenga japo kuwa timu ya kwanza kutoka Ufaransa kushinda kombe hili, kwa hiyo matumaini yao ni makubwa. Atletico tayari wamejitengea nafasi katika klabu bingwa Ulaya msimu ujao kwa kuibuka washindi katika ligi ya nyumbani La Liga, lakini Marseille watahitaji kushinda fainali za leo kuweka au kuweza kupewa kiti katika meza ya wakubwa wa Ulaya msimu ujao. Naam, ni hayo katika michezo hii leo. Turudi kwake Zuhra.
Shukran sana Dayo Yusuf kwa taarifa hizo za michezo. Na sasa tuangalie ujumbe wako kupitia mtandao wetu, na ni kuhusiana na ile taarifa ya Burundi ya kura za maoni. Tunaanza naye Lawena Alwi Ramadhani anasema, Warundi angalieni, msifanye makosa mkaja jutia, kuweni na makini sana. Kitu Munishi yeye anasema nadhani watapiga kura ya ndio, Warundi wana imani na serikali yao. Na Edward Malwega anasema ni aibu kwa bara la Afrika kwa kutozingatia utawala wa kutozingatia sheria na utawala bora. Na wewe pia basi unaweza kuwasiliana nasi kupitia Facebook na vile vile Twitter. Twitter yangu ni @VenusNyota. Na sasa tutupie macho ukurasa wetu wa internet, ambapo hapa utakapoona hapo kuna taarifa mbalimbali ikiwa ni pamoja na makala za michezo, picha na vile vile video, na matangazo yetu ya Dira ya Dunia televisheni unayakuta hapo kwenye mtandao wetu. Na kabla ya kukamilisha matangazo yetu kwa mukhtasar, taarifa kuu usiku huu. Baada ya kuhukumiwa mara tatu na kutumikia kifungo cha miaka 11, kiongozi wa upinzani nchini Malaysia Anwar Ibrahim ameachiliwa huru baada ya kusamehewa na mfalme. Anwar alianza vuguvugu la upinzani ambalo kwa mara ya kwanza katika historia ya nchi hiyo limeishinda chama tawala. Ikulu ya Marekani imesema Rais Donald Trump yuko tayari kwa mazungumzo magumu na mazito na kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong-un iwapo watakutana mwezi ujao. Marekani imesema itakuwa tayari iwapo Korea Kaskazini inataka mkutano huo ufanyike, na ikiwa watakaa kimya pia ni sawa.
Naam, tumesikia picha, watu wametutumia picha kwamba mwezi umeonekana bwana.
Nakwambia kesho saumu ghadi.
Kwa wale wameona, tunatakia Ramadhan Karim. Mimi naitwa Dayo Yusuf, kwaheri.
Mimi ni Zuhra Yunus, mlale unono na Ramadhan Karim.